Katika kujali na kuthamini mchango wa Kisiwa Online TV katika swala zima la kusapoti mashindano ya Sensa Cup 2020 kisiwani Mafia, mshauri wa kitongoji cha Kigamboni, mzee wetu Bwana Rashidi Haidari aliomba kufanya mahojiano na sisi ili aweze kutoa maoni yake pamoja na maneno yake kwa wadau na wafuatiliaji pamoja na wananchi kuhusu swala zima la Sensa Cup pamoja na kuzungumzia swala lenyewe la sensa pamoja na changamoto ambazo zinaikabili ligi hii. Tumsikilize Mheshimiwa Rashidi Haidari.
Na mimi kwa jina naitwa Rashid Haidari, nikiwa kama mdau wa mpira na kiongozi wa kitongoji, kama mshauri wa kitongoji ya Kigamboni.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kutokana na mashindano ambayo yanaendelea, tunashukuru yanaendelea vizuri kutokana na watu wanakuja kushuhudia, lakini tu maoni yangu naomba fainali iwe na uangalifu zaidi na ulinzi uwepo, kutokana na timu ambazo zinakutana ni watu ambaye ni kila timu na washabiki wa kupita maelezo.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo tunaomba ulinzi uwe zaidi na mpira uwe kwa usalama, kutokana na hali ya kisiwa.
Ndio. Yeah.
Kwa kweli watu wanapenda mpira.
Ndio.
Pia kitongoji chetu ni kitongoji cha amani.
Ndio.
Hatupendi vurugu, labda watu itokee kwenye mpira.
Ndio.
Tunataka mpira ukisha watu wafurahi, na ligi nyingine ikitokea ili watu wajue Kigamboni kuna ligi ya usalama.
Ndio. Yeah. Sawa sawa. Hii ligi ambayo imeanzishwa pia ni inahamasisha katika swala zima la sensa ya watu na makazi na
Huwa tunawashauri vijana pamoja na wazee, siku ikifika kila mtu awepo sehemu husika ahesabiwe, kwa sababu ni jambo la kawaida, ni jambo la serikali, ni jambo la lazima kwa Tanzania.
Yeah.
Kila atakapoamkia ndio afanyiwe hesabu pale alipoamkia.
Ndio, sawa sawa. Na ligi yetu naamini kwamba inafikia ukingoni toka imeanza na mpaka sasa hapa ilipo, nadhani kwamba ni muda mrefu na inafikia ukingoni kufikia lengo. Kuna timu ambazo zimeshiriki zimetoka, kuna timu ambazo zimeshiriki na bado zipo zinaendelea kushiriki. Wale waliotoka unawashauri nini katika ligi inayofuata?
Mimi nawashauri ligi ikisikia kuna ligi Kigamboni waje washiriki. Sipokuwa naomba ligi itakapokuwa ina nani, kamati ya mashindano iwe na kamati husika, isiwe mtu mmoja anatoa maamuzi ya ligi au usimamizi. Inakuwa timu zingine hawakubali matokeo ambayo yanatokana na usimamizi wa mashindano. Tatizo mwanzo ulikuwa tunajiamini kama hakutatokea jambo lolote, lakini hali ya mpira ni kitu kingine tofauti na mawazo ya watu. Kadiri unavyozidi watu kuwepo na mpira unavyozidi kuwa unasonga mbele, ndivyo hali yote inajitokeza jambo la ajabu tofauti na mpira. Kwa sababu kuna kuja watu wengine na maamuzi yao ambao wametoka na nyumbani, wakija hapa wakifungwa au wakiona mchezaji wao ambaye anacheza tofauti na walivyomtegemea, watu wanapaniki. Kwa hiyo tunaamua sasa hivi kuwe na ulinzi wa kulinda wachezaji pamoja na mashindano yenyewe.
Sawa sawa. Yote kwa yote, mzee wangu, ni kushukuru kwa time yako. Pia nimefurahi kufanya mahojiano na sisi Kisiwa Online TV.
Asante. Asante.
Mwenyezi Mungu akipenda tutakuwa pamoja katika matukio mbalimbali.
Amin.
Huyo alikuwa mzee wetu ambaye tulikuwa tunafanya naye exclusive interview katika viwanja vyetu vya Kigamboni. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji wa Kisiwa Online TV, usikose kushare, kulike, kucomment pia na kusubscribe katika chaneli yetu ya Kisiwa Online TV. Mimi sio mwingine ni ripota wenu ni Shamo Business, nyuma ya kamera sio mwingine ni HP Last One the Mad Boy. Endelea kufuatilia matukio mbalimbali ya Kisiwa Online TV. Asante sana.